Na wajua watu kwenye uso wa nchi ambao kwa sababu majira yao, season zao zimepita, wakitafuta kumanuva, they will find people with a star wanao shine at that particular season, then they will buy in their issues, au wataingia hata kwenye mahusiano yao, wataanzisha hata mahusiano ili kuwapata hao watu. When they get them, wanajua namna ya kuiba kitu kwenye maisha ya hao watu, and then wakikipata, they use that thing to shine kwenye season. Mimi najua kabisa nimezeeka, ni mbabu, ni mbaba, nimezeeka, season yangu imekata. Nilikuwa ni mbunge mwaka 1999, nikawa mbunge 2003, nikawa mbunge 2010, nikawa mbunge 2019. And then naona kuanzia 2021 my season, my season, my season, my season has left me. Majira yangu yameniacha. So what do I do, dear mganga? Mganga will tell you, you will not, wewe kwenye season hii hutoboi. Unachotakiwa kufanya, find out somebody in that season ambaye will have power, will have dream, ila yeye inawezekana he or she is not aware, hana uelewa kwamba kwa majira haya ni majira yake, hana uelewa kwamba huu ni wakati wake, ila wewe sasa know how to manipulate. Ukikutana naye do 1 2 3 4. They sometimes wako na desperation ya hela, watu wa hiyo season, wape hela then still. So you do whatever you are doing. Mmeanzisha mahusiano, mmeanzisha maisha, mmefanya vitu mlivyofanya huko, and then suddenly kuna namna seasons zimechange. Alafu nasema hivi, mimi kwa kawaida kila nikiwaga na mtu anainuka, alafu akishainuka tu wananiacha, alafu ghafla narudi square one. They are using your season to go higher and they leave you there suffering. Kwa sababu gani? Umeshindwa kuyalinda majira yako. Siku moja Yesu Kristo wa Nazareti anaingia Yerusalemu, alafu anauangalia, anasema hivi, Yerusalemu, Yerusalemu, haujui saa ya kujiliwa kwako. Laiti ungelijua, laiti ungelijua. Manake Jerusalem was not aware kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yake. Yerusalemu ilikuwa haijui. Manake nini? People are blind of their seasons. Kwa hiyo wanaishi kiolela. When you are not aware what season you are in, unaishi kiolela. Please, sijaanza bado kwenda deep. I'm just showing you the picture of where we are going, huh? Nimekwambia ziko episode 10 humo ndani. Na kuonyesha tu mapicha picha kwanza, na kuonyesha tu mapicha picha yani na kuonyesha mwana wamekula, wanakula season. Wanakula season. There was a time Samson alishine out, and then in that season Wafilisti wanamtafuta kumuua hawawezi, wanatafuta kumuua hawawezi, wakamtafuta mtu ambaye ana uwezo wa kucheza na season. Kaingia dada mmoja kakata nywele. Wafilisti walikuwa ni washenzi sana, hawana adabu. Angalia akili za Wafilisti. Wakasema huyu mwamba itarudi tena season yake ya nywele kukua. Hello? Season ya nywele kukua ikirudi, huyu jamaa anatupiga. Anatupiga. So what should we do? Poke out the eyes. To the extent hata season ikirudi, he got nowhere to go. So wako watu ambao wako katikati yetu humu, season zimerudi, but eyes are poked out. They cannot see anything.
Anaona kabisa hivi, huu ndio ule msimu wangu, ndio ule msimu wangu wa kunyanyuka. Sikiliza, Mungu anamwambia Abraham, nitakurudia tena. I'll come back to you. So he will always come back. He will always come back.
Amen.
The question is, when he is back, anakukuta na hali gani? Preparation. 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 Even if you are in out of season. Tukiwa wakulima, majira kabla hayajatimia ya mvua, wanaandaa mashamba. Usisubirie kwamba wakati wa season imefika ndio unachangamka. No, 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 no. Even when you are out of the season, please pray. Pray, because seasons will always come back. Will always come back.
Yes.
That opportunity you lost will always come back. That relationship you lost will always come back. Believe me, it will always come back. Am I talking to somebody here? The question is, when it is back, are you prepared enough to own it this time? Hayo majira yanaporudi sasa, yanaporudi, kwa sababu masika kila mwaka ipo. Unamsikia sasa mtu anaomba hivi, anasema hivi, Biblia inasema hivi, muombe, Daudi anasema hivi, muombeni Mungu mvua wakati wa masika. Masika ni wakati wa mvua. Why do we pray? Tunaombaje mvua? Tunaomba mvua kwa sababu ukifanya masiara ni wakati wa mvua, lakini hauioni. Mnaona yanayoendelea kwenye nchi sasa hivi, hali ya hewa, mvua hazionekani na ni wakati wa mvua. So kumbe unaweza ukawa ni wakati wa mvua, ila seasons are stolen. Somebody somewhere is stealing the seasons. Nikuondolee complications, nikufikirishe kwenye hali ya kawaida. Ladies, are you here? Na kaka zangu wote ambao ni watu wazima ambao tuko humu ndani. We all know, eh? We all know ladies have their seasons za menstruation, right?
Yes.
They happen monthly. Si ndio? Every month they go through that. Mungu ameweka ile kukuonyesha everything kwenye ulimwengu huu kinaenda na season. Your life, ukuaji wako tu wenyewe, the way your eggs are produced is season, is seasons, is seasons. If you do not know how to play out with your season, kila siku utakuwa unapishana na majira yako. Alafu unasema hivi, mtumishi, yani mimi sijui nina bahati mbaya gani. No, no, hauna bahati mbaya. You have not been taught how to maneuver, how to skillful play with the season, how to carefully walk. Watoto wa kike wote humu ndani, wote unajua, wote naoangalia humu ndani, wote nyinyi mmechangamka. Mlivyochangamka hivi mnaona kabisa wote nyinyi kwenye dunia mmeishi. Haleluya. Nataka kuachia bomu hapo kwa kuandaa kisaikolojia. Amen. Mgeukie nakwambia wote sisi tumeishi duniani. Haya, tia nini moyo? Tia nini? Kama umekaa na watoto wa kike hapo, watie moyo, waambie wote mmeishi duniani. Now you know kwamba there is a time when you don't play safe. Kimenasa mwanangu. You know, eh? You know. So you are carefully playing with what? Seasons. Ili usije ukapata kitu usichokitaka kwa wakati usioutaka. Sema seasons. Kwa hiyo mtoto wa mjini ana kazi ya kucheki. Unakuta wana vikalenda vyao. Anyway, hallelujah. Utasikia Leo. Are you getting the point? I'm just trying to deliver the point, eh? Mnaelewa watu wa Mungu? Alafu ghafla siku zikisogea mbele, mwezi ujao season zimekataa, utasikia kwani siku ile mshanielewa. Nani James na kwani siku ile, kwani siku ile. Alafu washangaa jamaa akwambia mimi sijui. Mungu wangu, nitawaambia nini watu? Seasons. If you don't play skillfully, you'll be played out. Do you know? Kwa sababu tu ya kucheza vibaya na majira, kuna watu wamekosa shule, kuna watu wamekosa kazi. One time mistake ya kucheza vibaya na majira imemuondolea destiny yake yote. Anajuta. But at the moment, wakati yuko kwenye season, alikuwa na enjoy. But because of not playing skillfully with seasons, amepata hasara. Ukileta nguo za baridi wakati wa joto, una hasara. Hello? Am I making my point? Am I making my point? Mgeukie yako majira, mwambie majira siku zote yatarudi. Swali ni hili, unafanya nini kabla hayajaja na ikiwa uko ndani yake, unafanyeje kujinasua?